Nimechoka na nimechoka haswa. Sio kufuatiliwa fuatiliwa. Enzi za zamani hizo.
Mama. Unatuma ito namba moja bibi. Hey. Namba moja hii.
Na wewe funga mdomo wako, songee na wewe ongea bibi. Songei na peni kizibo kaa pembeni. Sijui umenielewa? Ehe, na wewe endelea.
Yaani bibi yule mtoto ndo mjui. Mimi ndo ninaishi naye. Madhaifu yake, mapungufu yake mimi ndo ninayajua. Lasna kabadilika, kabadilika, kabadilika. Yule mtoto wa kike sasa hivi hashikiki, hambiliki, wala hakuna kitu ambacho naweza nikamshauri mimi kama kaka yake aweze kukisikiliza wala kukielewa. Yaani kabadilika kweli Lasna. Yaani sijui tatizo ni nini. Sijui ana mapepo, sijui ana mashetani. Kimsingi kwa sasa hivi nashindwa kumuelewa. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa bibi yangu.
Babu, yule wewe ni mdogo wako, mimi ni mjukuu wangu. Mimi na wewe na baba yako na mama yako hayupo duniani. Mimi na wewe tupigane, tupambane na yule mtoto mpaka likieleweke, kwa sababu yule mtoto sasa hivi ni anakuwa ni makuzi. Kama ni makuzi, kila mtu na ubongo wake anavyonakili kukua kule, kila anachokiona kile kwake kinaingia akilini, anachokisikia kinaingia akilini. Sasa ndo unakuwa mtihani ule, ubongo mbovu ule.
Hey. Yaani kama ni makuzi yamekuwa ni mabaya namna ile, mbona wenzia wako hivyo? Hebu mtazame Shoni. Shoni ni mtoto mzuri, hana tabia kama za Lasna. Eh? Hata kama makuzi yanatofautiana, lakini Shoni huyu Lasna huyu kazidisha. Kazidisha. Yaani mimi ninachokiona hapa cha msingi zaidi, ninachokiona yule mtoto ana mapepo. Hivyo ushauri wangu mkubwa, labda tumtafute shehe, mtoto tumpeleke msikitini akasomewa albadili, ama tumpeleke kwa Mamposa akapigwe maombi. La sivyo ataendelea kutawala na ataendelea kusumbua kichwa changu usiku na mchana. Na mimi nimechoka kuteseka.
Sasa mimi mwenyewe hivi katika nia yangu niliyowekea ndani ya moyo wangu, nataka nije nimchukue yule binti, nije naye nyumbani, nikae naye huku nimwangalie kwanza, abadilishe hali ya hewa, labda Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Wataka ukabebe bomu, ukabebe bomu likulipukie. Sawa? Kama unataka libebe ile bomu likulipukie, mimi niko tayari. Wewe tafuta muda wako mzuri, utenge muda wako mzuri, nenda pale nyumbani kamchukue uondoke naye. Maneno ya mkubwa hayapingwi. Najua wewe utakuwa na busara, utakuwa na hekima, yawezekana ukakaa naye wewe akakusikiliza.
Mimi nitakuja kumchukua yule,
Lakini nakupa siku chache tu atakushinda yule.
lakini tuwe pamoja, mimi na wewe. Labda kelele yako wewe na kelele yangu mimi itaungamana.
Lakini kile kichwa tukipeleke kwenye maombi. Mimi nakwambia bibi, tukipeleka kwenye maombi kile. Hey.
Hapa unapowaona hawa
Ndio.
wanatoka saa 12 huyo. Hata mimi nilikuwa nimelala na muda wao wa kurudi usiku. Unapoiona hii nyumba inashinda imefungwa, mimi ndo nashinda humu ndani.
Hata wewe mtoto wa kike Rasna.
Yaani huyo ndo usiseme, yani kama ukisikia moto wa mjini ndo yule mtoto. Yaani yule sasa cha kushangaza, majuzi nilikuwa humu ndani, sijui nilikuwa nafanya vikazi vyangu, nakuja kusikia bum bum bum. Mimi nikajua labda kuna maji wanaingiza ndani, ndoo ya maji sijui na nini. Maneno wanaanza kujibizana. Nafika hapa nimesimama na waangalia sasa. Wamesimama hapo. Hey, yaani majibu aliyokuwa anampa kaka yake. Sasa sijakaa vizuri, sijatulia, nimejishika hivi naangalia hayo majibu. Hey, kofi la kwanza pa!
Anapigwa nani?
Anapigwa kaka mtu. Kofi la pili, yani kakake anawaza sijui ni radi gani, sijui ni jini gani. Kofi lingine pa! Hajageuka hivi kizunguzungu kimemshika lingine pa! Yaani kaka nimejishika hivi nikasema Mungu wangu. Kasema Mungu tunusuru. Nikaona miguu yake mdogo mdogo, yani sasa ule mwendo wa bata unaujua. Cha cha cha. Akaondoka, akamwacha hapo kaka yake mdomo wazi.
Yaani mtoto wa kike kumpiga mtoto wa kiume na wakati ni kaka yake anamiliki hapa ndani. Akanyanyue mkono ampige, asubutu yeye kufanya hivyo. Yaani yule mtoto hatari.
Yaani unashangaa hilo.
Yaani yule mtoto hasara.
Unashangaa hilo.
Lazima tushangae kwa dunia sasa hivi jamani inavyokwenda. Mtoto yule hatari. Kumfanyia hivyo kakake, kumdhalilisha jamani.
Yaani mimi ninachoelewa, Mtoto wa kike wazazi hawapo, wameshaondoka mbele za haki, wameshatangulia mbele za haki, sijui wameachana, wamefanyaje, ukampe mtoto wa kiume amlee. Yaani mtoto wa kiume akamlee mtoto wa kike. Sasa sijui unakuwa unategemea kuvuna nini? Kwa sababu wewe jiulize, atamfundisha nini kaka yake? Na ndio hivyo. Yaani imefikia muda anampiga makofi kama mtoto mdogo, yaani kama na sijui ni mwalimu anamwadhibu mtoto, unafikiri kuna kitu? Ni malezi gani?
Nimetokea zangu huko nakuja kumfuata rasmi. Nimchukue niondoke naye nikaangalie na mimi hiyo hali.
Mama yangu wewe unatafuta kifo.
Eh?
Wewe unataka kufa mapema kwa yule mtoto yule. Yaani kama kifo unakitaka, wanasema asiyetaka pema sijui pabaya pamuita. Yaani kama kifo unakitaka wewe mchukue mtoto yule. Yaani yule sio mtoto. Yaani wanawaita watoto wa 2000 bibi. Ukiwa na pressure kidogo, yaani ataipandisha siku ya kwanza hivi, siku ya pili hivi. Yaani ukija kujiangalia wewe uko unaninginia na pressure yako, tunakuzika mapema, tunakula. Bora uniage mapema uniachie ulisi, yani mimi nibaki nao. Kwa yule mtoto.
Sasa mama yangu, kama nitaamua nimuache yule mtoto, hao wazazi wake huko waliko kaburini watakuwa na amani gani kwa kweli?
Shikamoni.
Oho.
Bibi na wewe.
Utuoni wenzetu tumekaa hapa watu wazima hapa tulokaa tunakusubiri wewe toke saa hizo. Kuja hapa hata hamu ya bibi yako huna. Wewe mtoto wa kike saa hizo unatokea wapi?
Watoto wa kike ndio tukafuatiliwe. Watoto wa kiume wanazurura muda wote saa 6 usiku wanarudi nyumbani kwao. Kwa hiyo watoto wa kike ndio tumekuwaje? Na sisi tuacheni, na sisi tufurahie hii dunia, tuzurure tunavyotaka sisi. So tunachunga kama mali kitu gani? Tumechoka. Na nimechoka haswa. Sasa kufuatiliwa. Enzi za zamani hizo.
Mama. Unatuma ite namba 1 bibi. Hey. Namba 1 hii.
Na wewe funga mdomo wako, songee na wewe bibi. Songei na peni kizibo kaa pembeni. Sijui umenielewa? Ehe, na wewe endelea.
Mimi hapa nimekuja, habari zako zote ninazijua bibi wewe. Kuondoka hapa Kombola kurudi Dar es Salaam. Ina maana siku hizi mwenzetu wewe tukueleweje? Kwa hiyo mimi nilichojia hapa, nimekuja kukusalimia, nimekuja kukuona, nimekuja kukusikiliza matatizo yako. Na kuona matatizo yako kwa mzima. Kwa hiyo ingia ndani, kachukue kilicho chako tuondoke nyumbani. Na vizuri sana umerudi mida hii hapa, mida mwafaka.
Yaani ndio maana nimekuona tumejua umejaa juu juu utafikiri ndege ya Obama. Au sio? Mimi hapa ni kama umejipanga niondoke hapa siondoki. Yaani hapa mimi, yani hapa ndo kisiki kimeenda kwanza kimechomoza. Eti unitoe kwenye nyumba nzuri, ninapolala pazuri, kula vizuri, eti ngaka kwenye kibanda cha udongo hata cheche kiruka na nyumba na nguo. Kama unataka kuondoka, uondoke na mjukuu wako wa kiume na sio mimi. Yaani hiyo futa kabisa kwenye akili yako.
Hivi wewe si unaongea na watu wazima?
Kwa nini sipoongea na kipande?
Mambo 2000.
Kwa hiyo
Yaani na yaani nahisi kujisikia unachokiongea ndio maana unalopoka lopoka tu. Mama yaani maneno yanakutoka madi tu mdomo usinuke au sio? Sasa mimi kwa taarifa kwamba siondoki, sio kwamba siondoki. Kama unataka kuondoka ondoka na mjukuu wako wa kiume na sio mimi. Yaani hiyo futa. Umenielewa? Ukitaka kuja tena siku nyingine njoo na habari nyingine. Usije na habari hizi tena. Nacho kwa umenielewa.
Mdomo wangu funga.
Habari ilikuwa ndio hii.
Lasna. We Lasna.
Samahani kaka, sikukusikia. Shikamoo.
Marahaba. Nashangaa na kuona upo katika hali ya simanzi Na kinachonishangaza zaidi ni kwa mara ya kwanza na kukuta nyumbani. Vipi, kwani kuna tatizo ambalo limekupata?
Hapana kaka, ila tu nimeamua nibadilike. Kwa sababu naona ninachokifanya sio sahihi.
Yaani Lasna, wewe ndo akuamua kuacha tabia mbaya, umeamua kubadilika. Hivi nitakuamini vipi?
Utaniamini tu pale nitakapobadilika kabisa. Kwa sababu naona siwaheshimu wakubwa zangu, sikuheshimu kaka yangu na kudharau. Kuna vitu ninavyofanya kwangu havina umuhimu. Naona tu bora nibadilike.
Lasna, unajua hakuna kitu kinachokosa sababu. Hakuna neno lisilokuwa na maana. Kila kitu kinaanza na mawazo, kinafuata na maneno. Ndicho ambacho kinajenga tabia. Sasa kwa maneno unayozungumza hayo hayanifanyi mimi ni kuamini moja kwa moja kwamba unakwenda kubadilika. Na unatambua kabisa nimepiga kelele sana kwamba ubadilike ubadilike, lakini umekuwa unisikilizi. Sawa, sielewi ni jambo gani ambalo unalipitia sasa hivi, ama sielewi ni changamoto gani ambayo inakufanya ubadilike kwa muda huu. Lakini mimi ninachoamini kitu kimoja, kama mtu ameamua kubadilika kutoka ndani ya moyo wake, huwa kuna sababu. Siwezi kukatalia, ila siwezi pia kukuamini, labda mpaka nipate sababu inaweza kunifanya mimi niamini. Ni sababu ipi inayokufanya hasa wewe ubadilike?
Sitakwenda kukaa kwa bibi. Kwa sababu tena naona ni mbali sana na shule, nitakuwa natembea muda wa mbali. Kwa hiyo sitaki kwenda kabisa.
Sasa hilo ndilo ambalo mimi nilikuwa nataka kulisikia kutoka kwako. Nilijua tu. Yaani wewe huwezi ukazungumza kitu hivi hivi kirahisi rahisi tu kwamba eti ubadilike. Unaogopa kwenda kwa bibi yako kwa sababu unajua bibi yako atakunyoosha. Unaogopa hilo. Na ndio maana bibi yako amefika hapa umemkataa. Hujataka hata kumsikiliza. Lakini sawa, siwezi kukatalia. Yawezekana moyoni mwako una jambo kubwa ambalo unataka kulifanya. Mtu anapoamua kubadilika, anabadilika kwa sababu kuna kitu anakitaka. Mimi naamini unataka maisha mema, unataka maisha bora, unataka yale maisha ambayo wazazi wetu walituachia, misingi ya kuishi kwa amani na upendo na kwa kusikilizana. Hao ndio maisha ambayo wazazi wetu walituachia. Sasa kama ndiko ambako unaelekea, naamini utakuwa ni mtoto wa mfano, mtoto wa kuigwa. Na ndivyo watoto wote wa kike wanatakiwa waishi kama hivyo, waishi kwa kusikiliza wakubwa zao. Mdogo wangu, mimi nakuamini, lakini nawe pia inabidi uniamini kama ambavyo mimi nakuamini. Kwa kuwa umeamua kubadilika ndani ya moyo wako, na kuahidi jambo moja, nikiona umebadilika 100%, mimi nakusamehe. Na ninavyozungumza hivi na wewe, nimekwisha kusamehe.
Unajua sisi mabinti wa sasa hivi tunapenda sana vitu vya kisasa wakati vinapita tu. Kwa hiyo naomba tu unisamehe.
Sawa, nimekusamehe.
Asante sana kaka. Hata hivyo kaka, mimi nina njaa sana.
Ina maana tangu ufike hujala chochote?
Ndiyo.
Oh, Mungu wangu. Lakini sawa, kwa kuwa leo nimeamua kukusamehe, basi hata mimi acha nikufanyie favor. Ninatoka hapa na kwenda kununulia chakula kizuri na kitamu unachokipenda. Najua unapenda chipsi kuku pamoja na soda. Kwa hiyo acha nikakununulie.
Asante.
Ah, tabasamu basi. Nikukute?
Sawa, utanikuta hapa hapa.
Bye.
Niambie sasa. Maana wewe kila siku ni mtu wa kukataa. Kama hiyo sio mimba, unachokifanya hapo ni kitu gani?
Lakini kaka, umesema ushanisamehe.
Hata kama ni kwa msamaha, lakini si kwa namna hii. Kikweli dadangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie kuhusiana na huyu mdogo wangu Lasna. Unajua siku hizi simuelewi kabisa. Lasna tangu nimsamehe amebadilika. Yaani amekuwa ni mtu ambaye muda wote anapumzika, kila wakati amepumzika. Amekuwa ni mtu wa kuchagua chakula, na mara nyingi zaidi kinachonitia hofu, amekuwa pia na tabia za kutapika tapika mara kwa mara. Na mawazo yangu yananituma moja kwa moja kwamba Lasna ni mjamzito.
Yaani hisia zimekutuma hivyo? Sasa muda mwingine inawezekana kuna kitu kala kimemchefua, hujawahi kutapika? Au yawezekana na UTI, VTI navyo kama vina dalili za ujauzito, lakini mimi sidhani. Yule mtoto si wa miaka 14. Yule mtoto wa miaka 14 anabeba ujauzito.
Ndiyo, Lasna ni mjamzito. Yaani haina haja ya kipimo cha daktari kwamba kithibitishe kwamba ni mjamzito ama sio. Imani yangu tu inatuma kwamba Lasna ni mjamzito.
Makubwa haya kwa kweli. Yaani unavyowaza ila hamna shida. Kama kufanya uchunguzi, kama kuandika taarifa za habari, mimi namba moja yani. Yaani sidhani kama kuna jambo gumu linanishinda. Mimi nitafanya chini juu, nitafuatilia. Yaani hadi vipimo mimi nitakuletea. Ila ninachokiwaza sidhani kama na mimba tu. Yaani mimi naona kama yani kwa sababu anashinda amelala na ulikuwa ushindi naye hujamzoea. Mimi nahisi ndio hivyo.
Ndio hivyo, labda kwa ushauri wako kwamba utafanya uchunguzi, kwa kuwa ni mwanamke na wewe ni mwanamke, wewe ni mzazi, ni mlezi, mimi naamini tutaweza kujua. Kwa hiyo nitashukuru sana endapo tukaujua ukweli na kutegemea sana dadangu.
Yaani unavyoongea hivyo mimi niko najifikiria sasa. Kweli nataka nikupe majibu kamili. Na ni kweli natakiwa tumsaidie kupitia nini uchunguzi nitakaofanya. Lakini sasa kila ninapojiuliza dakika hii najiuliza mtu analala ndani. Mnalala huku mimi nalala huku. Mimi hizo nani tabia nitazionaje? Hizo dalili nitazionaje? Sijui katapika, sijui kala maembe, sijui matemate. Mimi nitazionaje ndugu yangu? Kwa sababu yani ni vitu ambavyo ni vigumu. Mimi nikienda moja kwa moja nikamwambia kakako amesema nikupime sijui na nini nikuchunguze, itakuwa ni ngumu. Na kwanza ninapomjua kwa mdomo wake yule, anaweza akanipiga kama alivyokufanya siku ile yani. Lakini nawaza kitu sahihi kabisa ambacho naona kabisa uchunguzi utakaa vizuri kabisa bila chenga. Hapo mimi nipe ruhusa ya kukaa naye.
Ukae naye Lasna huyu?
Huyo huyo nikae naye mimi.
Hey, naona kichwa cha Lasna ukijui. Lasna alikataa kukaa na bibi yake, akubali kukaa na wewe mtu baki. Hicho Lasna hawezi kukubali hata siku moja.
Kwa hiyo uchunguzi wote nitaukamilisha mimi nikiwa nakaa naye.
Sawa, ninakuamini dadangu. Kwa natumaini hutaweza kuniangusha. Wewe fanya uchunguzi wako wote wa kina kuhakikisha kwamba unaujua ukweli. Na msimamo wangu ni ule ule, hakikisha hajui kwamba mimi nimekupa hiyo kazi.
Yaani wewe mtoto huna hata haya. Yaani kuruka ruka kwako kote, yaani sio kunguru, sio kipepeo, umeruka umezidi, hata kunguru anarukia sehemu ambayo anajua kabisa hapa kuna chakula. Wewe umeruka ruka tu na umepata kifurushi cha mimba. Cha mimba.
Ongea taratibu, kaka atasikia. Na kaka akisikia itakuwa kesi kubwa. Ndio maana nakuleta hapa tu mimi na wewe tu.
Hebu niambie mwenye mimba anasemaje kwanza? Inawezekana Doni.
Mimi hata simjui. Yaani kila mtu nilikuwa naruka naye kwa hata simjui nani.
Toba toba toba. Wewe uko unaruka na kila mtu. Juma, Hasani, Asmani. Mungu wangu. Hukumwacha hata mtu.
Hivi unaruka ruka. Na kitu cha kushangaza, Donald Trump kajitoa kabisa, hahitaji. Wewe ugue ukimwi, yani ulivyobeba mimba, hicho kifurushi hicho una ukimwi yawezekana ndani yake, na huyo mtoto anaweza akapata maambukizi na vidonge vyenyewe kajitoa. Sasa hamna msaada wa bure, utaweza kununua vidonge kwa hela gani ulionayo? Umerogwa na nani eti? Huna baba, huna mama, ulikuwa na kakako tu anakutunza mkaka watu, anafanya kazi zote kwa ajili yako. Umeshindwa kuvumilia, umeshindwa kusoma ukamaliza. Mama Samia amesoma na ndio maana ametuongoza. Lakini wewe ukaona kifurushi chako kizuri, beba wanaume mpaka wa watu, mpaka wa wanyama, yani wanaume wote umebeba. Hauna uliyembakiza, inawezekana hata wa kwangu unatembea naye wewe.
Yaani ni tamaa tu. Yaani watu wameniingiza kwenye makundi mabaya kwa sababu nilikuwa natamani zangu naona na simu na mimi nikaamua nifanye mambo nipate simu. Watu wenye wana magari, wenzangu wananisaisha wanapata watu wenye magari na mimi natamani. Wanavaa vizuri na mimi nikawa natamani. Wanaenda sijui huko nchi za nje na mimi natamani. Kula mimi nikaingia kwenye makundi hayo. Yaani mimi hata sielewi hapa.
Kutoa mimba ni dhambi, mtoto utakufa. Mungu wangu. Mimi ngoja nikwambie, mimi nitaubeba msalaba wako, nitakusaidia. Lakini hata kama uko kaburini mle umekufa, inawezekana ukafa. Ukifa usinitaje hata siku. Yaani hata kama unafukiwa chini usinitaje.
Sawa, mimi sitakutaja.
Mungu wangu.
Naomba tu unisaidie. Nakuomba sana. Maana wewe ndo kama nimekuona ni kama ndo msaidizi. Yaani mimi ukinisaidia nakuahidi sitarudia tena mambo hayo. Nitakuwa tena mtoto mzuri. Nakuomba tu nisaidie.
Mungu wangu. Haya, lala mimi nitoke, mimi nitafanyaje sasa? Haya.
My name is Nasra. Thank you for watching our video. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare video zetu. Tunawapenda sana. Tukutane katika movie ijayo.